Mtoto nimemsomesha akamaliza kusoma hata form 4. Venye alimaliza kusoma form 4 nikampeleka drive, akamaliza driving. Kumaliza driving nikamwambia nimwekee kazi ya duka, akakataa. Nikamwambia nimwekee electronics, akakataa. Nikamwambia waendange makaa Busia na huyu anti yake, akakataa. Namwambia ingie mjengo juu niko na watu wa kazi huko wanashinda wakijenga. Anakataa, ananiambia yeye hawezi fanya kazi mzito na hawezi fanya kazi ya mjengo. Kuna wakati aliletwa kaa ameibia mtu. Mimi mwenyewe nikaita polisi wakamshika na akapelekwa ndani. Kupelekwa ndani akakaa miezi 3. Miezi 3 nikakuja nikabembelezwa na maanko zake na manti zake na nyanya yake. Wakaniambia nimtoe, nikamtoa na bond ya half a million. Venye alitoka nikamwambia tena wacha nikuwekee kazi. Amekataa kazi, hataki kufanya kazi. Kazi yake ni kuiba. Mimi najua ni mwizi. Siwezi mtetea, mimi ninajua ni mwizi. Juu si mara ya kwanza nimeletewa hata makesi za simu nyingi sana. Naletewa kesi, naletewa kesi, hasikii. Na nikamwambia asiyesikia la mamake ni kufa. Hayo ndio yamempata juu nimejaribu kumuongelesha, nimejaribu kumuongelesha hasikii. Hata sasa hii ameitwa na simu, akachomoka akasema anaitwa na demu yake na msupa. Na wale vijana wanatembeanga na yeye, hata hao wanawaambia wembe ni huo huo.
Mama tunamtafsiri na ndivyo ilivyo hivyo kwamba ni Mungu wa dunia na ni mtu ambaye hapaswi kuchoka, ni mtu ambaye anapambana na anapaswa kupambana kwa namna yoyote ile na kuyaangalia yale ambayo ameyafanya mtoto kwa mpango chanya ama kwa tafsiri chanya. Ndio maana nikatoa mfano hapa nani Devi, kuna watu wazazi wamefiwa na watoto wao wanajua kabisa majambazi, lakini kwa ule uchungu waliokuwa nao wa miezi 9 mpaka kujifungua, ndio huwa watu wanautafsiri kwamba hakuufikiria ama hakukutwa hata na huu uchungu kwamba huyu ni mwanaye ambaye amemzaa mwenyewe. Na ndio maana vitu vinapowakuta watoto Devi, yani kina mama mara nyingi, Mungu wangu, unashika tumbo kwa sababu unarejesha zile kumbukumbu wakati ndo unampata huyo mtoto.
Unajua Salma, mimi naweza nikatofautiana sana na wengi kwa jinsi ambavyo wanawaza, lakini naona kama kwenye jamii yetu kuna kosa kubwa sana huwa tunalifanya. Yaani tunaamini kwamba mtu akifariki basi automatically tunasahau yote mabaya aliyofanya, alafu tunazungumzia mazuri tu. Lakini kusema kweli, kuficha huku nadhani ndiko ambako kunasababisha vitu vingine viendelee. Manake kwa mfano akifa huyo kijana angelikuwa ni mfanyabiashara mzuri na nini, anafanya kila kitu vizuri, hayo tungeyataja. Bwana, unajua huyu alianza na mtaji kidogo, baadaye akaja akawa milionea, baadaye akawa bilionea, alikuwa mfano wa kuigwa na kadhalika. Hayo tunayataja. Lakini alianza anaiba kuku, akatoka akaanza kuiba mbuzi, akatoka akaja kuwa jambazi sugu, kashasababisha vifo vya watu wengi sana, hizo hatutaji. Sasa mimi nadhani Bi Mkubwa ameupiga mwingi sana kwa sababu ametaka vijana waliopo pale wajifunze kwamba mtakapokuwa na tabia za namna hii hatima yake inaweza kuwa ni hii vile vile, kwa sababu kwa vyovyote kifo chake kimetokana na hizo tabia. Umeelewa eh? Yeah. Kwa mimi nadhani mama wala hata hajakosea. Amefanya vizuri sana kutaka wengine wajifunze. Akuamua kuchagua unafiki. Kwamba marehemu alikuwa mtu mzuri sana, marehemu alikuwa sijui kipenzi cha watu, marehemu sijui alikuwa nini. Tunapaka mafuta mengi sana. Ni kweli kuna uchungu wa kumpoteza, lakini unajua kuna watu wengine huwa wakifariki hadi familia zinasema da, afadhali ngoja apumzike.
Haiwezi kumbadilisha mtu eti kwa kumtolea mfano mtu ambaye ametangulia mbele za haki. Na ndio mantiki yangu inakuja hapa kwamba kama kila siku tumekuwa tukihusiwa kuhusiana na kifo, kuhusiana na maisha ambayo tunapaswa kuyaishi duniani sisi pamoja na wenzetu, kwani haijawahi kuwa nini somo tosha kwa watu ambao tunabaki duniani rather than kumzungumzia marehemu vibaya?
Wasifu wa marehemu, wasifu wa marehemu ndio huo. Yaani hiyo ndio wasifu wake.
Kuna kitu hapa,
Devi leo umefariki kweli, tunaanza kusema Devi alikuwa mwizi wa wake za watu, Devi alikuwa
Kama ni wasifu wangu tutaje, sababu hii tabia ya kuficha ndio inaleta tabu.
kuna kitu ambacho
no.
Tutaje tu wasifu wa marehemu.
yeah. Kuna kitu ambacho lazima kwanza tuelewe.
Ni hip hop.
No.
Mama hakuwahi kuwa kipaumbele kwenye kumchukia mwanaye, kwa sababu ana historia ndefu sana tangia utungaji wa mimba, miezi 9 anayekaa na mtoto mpaka anazaliwa, anamlea mpaka anakuwa mtu.
Na mara zote wakina mama wamekuwa wakitukingia vifua, wakikaa nyuma yetu, hata kama wewe ni mkosaji kiasi gani, kwa sababu ana imani na kwa malezi ambayo wamekuwa wakitupa ni kwamba huyu atabadilika, atakuwa mtu mzuri. Sasa ikifika point, ngoja kwanza Salma, ikifika point ukimuona mama amekuwa tofauti na walivyokuwa kina mama wote, ujue kwamba huyu kijana hakuwa mwema kabisa,
Hapa hapo kwa sorry Orest.
Yes.
hakuwa msikivu, hakuwa kabisa katika miongoni mwa watoto ambao walilelewa na mama zao, kwa sababu akina mama pia wakiona wale watoto wao wanakuwa na matamanio ya kwamba mwanangu kesho aje awe fulani.
Yeah.
Lakini kama wewe hukusikia, hukufanya, umesomeshwa mpaka chuo kikuu, umemaliza, unapewa mitaji, kafungue duka la electronics hutaki, ukafungue duka la vifaa vya ujenzi hutaki, wewe unataka nani? Wewe ni mtoto au kokoto?
Mbali na kustiri, kwa maana ya kwamba sio tendo la kumlaza kaburini David, kuna swala moja ambalo linaitwa hukumu. Yaani hukumu ya mwisho mwenye haki ya kuitoa na kujaji ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kama angekuwa bado hajaondoka ndani ya uso wa dunia, mama angekuwa sahihi kufanya vile, kwa sababu kungekuwa kuna chansi ya pili ya kujirekebisha, kwa sababu yuko bado kwenye uso wa dunia. Lakini kwa sababu ameondoka na wote tunapita, na Mungu ndiye ambaye anaona mpaka aliyoko sirini. Wewe ndo yale yale ambayo hata kwenye Bible Jesus alisema, unatoa vipi kibanzi boriti iliyopo kwenye jicho la mwenzako wakati wewe pia una boriti yako.
Kibanzi.
Kibanzi, si ndivyo? Kwa hiyo tunaamini kwamba hapa hamna aliye msafi.
Mama hongera sana, kwa sababu huyu mtoto haiwezekani katika mazingira ya kawaida. Na mimi wanangu waelewe, yaani hii naongea nyeupe, wanangu waelewe.
Kabisa.
Mimi katika vitu ambavyo nafikiri nashindwa kula bata mpaka kuku waone wivu ni kuwekeza kwenye elimu za wale watoto wangu.
Kabisa.
Umenifahamu eh? Yaani najitahidi kwa sababu sitaki waje
Tunaahirisha mambo mengi sana.
waishi kwa kamari kama mimi. Umenifahamu vizuri? Waishi kwa mipangilio na utaratibu. Umenifahamu? Hii ramli ramli ambayo mimi inanikuta sasa hivi sitaki wakute. Alafu unamaliza shule, mimi tena natoka kifua mbele, naenda kukutafutia kazi, hutaki.
Na mtaji juu.
Ili unisaidie kwa sababu mimi nguvu zinaisha. Nakupa mtaji, hutaki. Nikupe roho. Kufa tu. Mjinga mmoja wewe.
Yani
Kufa. Na mimi nakwambia, yani katika wamama nitakao wapongeza ni huyu mama. Amefanya vizuri mno kwa upande wangu. Tena sana. Na niwaambie watoto, vipo vitu vya kutishia, lakini usiwe na tumbo la kuhara alafu kuna mambo ukawatishia watu kuwafanya.
mimi nachojaribu kusema, laiti kama unajua tunaangalia yale ambayo yanaonekana, eh?
Utajichafua.
Binadamu tuna mambo mengi sana ndani ya vifua vyetu, tuna
Kabisa Salma, ndio.
Sasa sionekana si ndio anayeona Mungu.
siri nyingi sana. Ndio nasema hivi, laiti kama huyo Mungu tunayesema hapa akaweza kuwafunua watu, yani siku mtu anakufa, mtu anapewa mambo yote ya
Sisi tunadili. Kwani mimi naitwaje na roho mbaya au na roho nzuri?
Ya sirini.
mtu alafu ya sirini yasemwe pale hivi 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 hivi.
Wizi sio siri. Unajua mnakoroga.
Nyie no, tunachosema kila binadamu ana ya
Yule ni mwizi. Kakataa kazi.
Wewe
kwake,
Kafa wizini.
usihukumu.
hatupaswi kuwahukumu watu.
Mama yake amwambie hajamuhukumu.
Wewe una dhambi, kwani hukumu?
Hebu play tena.
Unapomsema mbele za watu na
Sichanganye. Hajahukumiwa.
Katokea hukumu.
kusema oh, huyu kuna 1 2 3, huyu
Umeongewa ukweli. Mwizi. Na wenzao nyinyi mloiba naye wajinga nyinyi, mtakufa kama huyu kongoni.
Wewe usihukumu, wewe hujakamilika.
Sija hukumu na wakumbusha.
thank you. Alafu hatuna
Unajua mnachanganya nyinyi.
Hebu mpige tena huyo mama tusikie kama
tunachochanganya, tunachosema ni hivi,
Mnachanganya. Mama anakumbusha
Mama kahukumu.
yes.
na anasema, maana mnaweza mkamchika uzembe.
Tena na ninyi mliobaki mtakufa kama huyu, mtakwenda wai.
Oh, kalea ujinga siku zote mpaka mwanae anakufa. Ndio. Ndio.
Ah, wewe.
Good morning. Habari za asubuhi.